Tumepeleka fedha kwenye wilaya ile mpya waijenge, watu wametafuna, na sisi tumewatafuna juzi. Hatuwezi kuacha mtu. Tumeleta wajenge jengo la halmashauri wakae bilioni 1.9, bilioni 1.2 wamezitafuna zijulikane zilipo. Tumeleta fedha wajenge kituo cha afya milioni 500, wametafuna yote, wananchi hawana mahali pa kutibiwa. Tumepeleka fedha milioni 400, milioni 545 kwa ajili ya kujenga mabweni kwenye shule za sekondari, wametafuna zote, hata moja. Hatuwezi kuwavumilia. Tumeleta fedha waendelee kuchimba maji vijijini milioni 475, wamezitafuna kama mchwa, na wao tumewatafuna kama mchwa juzi. Hatuwezi kuwavumilia. Kwa hili nataka niseme tu, wananchi mwe na amani, palipo na uovu tunashughulika hapo hapo. Tumeenda jana kule Mbogwe, tumekuta mhasibu amezitafuna fedha za kununua dawa milioni 11.9, tumemtafuna jana vile, na kila atakayetafuna hela wananchi tunamtafuna hapo hapo. Na nyie mkigundua kama kuna mahali hela inatafunwa, tuambie tuje tuwatafune hapo hapo. Hiyo ndio dawa. Unaiba na sisi tunakushughulikia. Fedha ya wananchi iliyolipiwa kodi ambayo tunairudisha kwa ajili ya kuwajengea miundombinu, miradi ya maji, afya, elimu, yeyote atakayeigusa, tumewaambia hizi fedha sio za kuzitamani, usiguseguse, zina moto, zinaunguza mikono ya watu na wanaendelea kuungua. Kwa hiyo huo ndio ujumbe wetu hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezungumzia swala la barabara kwa halmashauri. Mkurugenzi yupo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya upo, mwenyekiti wa halmashauri na madiwani mpo. Nyie mnakusanya fedha nyingi kupitia biashara hapa, lakini barabara hapa ni mbovu. Barabara hapa ni mbovu. Barabara hapa ni mbovu. Kumbe mna mtambo wa kuja kuchuna chuna barabara hizi pitika wakati wote, bado hamtumii mtambo wenu. Na nimesikia mnapoleta katapila huku mnawachangisha tena wafanyabiashara. Mnakusanya fedha za ushuru maeneo haya na mnapata fedha nyingi sana kutoka Katoro, Kaseresere, lakini pia mnapata ile fedha inaitwa fedha inayopatikana na kuwepo kwa madini maeneo mbalimbali, nao wanachangia kwenu, lakini bado mnakuja kuwachangisha kununua mafuta ya katapila lita 200. Nyinyi hamko serious eh? Mkuu wa mkoa wakuachia shughulika na hawa. Haiwezekani tuwatumie wafanyabiashara kama ni eneo la makusanyo halafu hatujui ile inaenda wapi. Inawezekana wanakusanya hizi zile zinazotoka pale na kutengwa zinaingia mahali pengine. Fuatilia mguu kwa mguu hiyo michango yote ilikuwa inaenda wapi, na uulize kwa nini wamechangisha, badala ya kujaza mafuta katapila tukazunguka hapa likaweka barabara zetu sawa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu nimeshaagiza na wewe umenisikia, wewe ukiniambia kuna mtu wa kukamata na kamata hapa hapa. Lolote utakalolisema mkuu wangu nitatekeleza. Hata kuhamia hapa nitapiga kambi mpaka Katoro kieleweke. Na pia kwenye maagizo yako tukamate watu wanaokwepa kodi, hayo tunayafanya. Majambazi tunakamata, watu wote mafisadi tunakamata. Na hata jana ulipoagiza kuna mtu amelala ndani jela, na ndio jukumu langu mimi kuhakikisha ninasafisha mkoa wa Geita, hata hapa Katoro, majambazi mpaka wote waishe, tutawamaliza wote, wananchi hao wawe na amani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umesema niseme hilo moja hapa Katoro, mengi unayafahamu, mengi umeyasikia, lakini niko tayari kupokea maagizo yote, hata kama ni kuleta kikosi cha Field Force hapa, tutasafisha uchafu wote, lakini watumishi ambao watumikiwa na Katoro, mimi maagizo yako nitaendelea kuyapokea. Wana Katoro wana imani na serikali ya awamu ya tano, wana imani na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mbunge wao, na hata wewe wana imani sana na wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu. Katoro oye!